Huzuni na simanzi zimetanda kwa familia ya Amina Mvurya, eneo la Mwache, kaunti ya Kwale, baada ya mwanawe Shabani Mwandeme kusombwa na maji ya mto Mwache mnamo mwezi Disemba mwaka 2021.
Mimi sikuweko hapa, nilikuwa niko safari, ikanibidi nirudi kwa haraka kwa kulingana na kuwa mtoto alitafutwa kutokea hiyo tarehe 13 mpaka leo hajapatikana.
Kulingana naye, mwili wa mwanawe haujapatikana licha ya raia wa eneo hilo kufanya msako.
Kama ni raia wote wamefanya operation huku wametafuta, mtoto bado hajapatikana mpaka dakika hii vile ninavyoongea. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama pengine itaweza kuniingilia kati, iweze kunipa msaada, kunifanyia utafiti kama pengine mtoto wangu anaweza akapatikana.
Familia, majirani na marafiki wamejitokeza ili kuiomba serikali kuingilia kati.
Tulitafuta zaidi ya kama wiki mbili, kuja tukishinda ndani ya maji, tukienda mpaka karibu na baharini na tukirudi na huo mto hivi tena mpaka pale mahali alipoondokea, tukatafuta mpaka tukachoka. Kama pengine kuna kuwa serikali inaweza kuja pia kwa rugura kwa nguro humo ndani, pengine tunaweza angalau tukapata kama ni mifupa ya mtoto wetu sawa.
Ni mtoto wa shemegi yangu ambaye alitoka huko Mwanda akisema wakati huo ulikuwa tunaomboleza juu ya baba yao mkubwa. Anasema kuwa mimi nitakuwa nikija kila Jumamosi nije niangalie kama baba mkubwa atapatika, ataletwa je tuzike. Kumbe maskini alikuwa yufuata kifo pia naye.
Hapa katikati huwa kuna jaa polepole. Lakini sasa wakati huo maji hakuja polepole kama vile kawaida ambayo tunajua. Ilikuja tayari tu ghafla ghafla. Sasa watoto wakataka kujisave kurudi hivi, wakashindwa na maji. Ile kurudia nguo zao warudi hivi, ndio temu hiyo sasa ndo wanaenda. Sasa huyo ambaye aliokolewa ndo aliondoka wa kwanza.
Miongoni mwa walioaga dunia ni mzee na watoto watatu. Leila Hamad, Pwani TV.